Wa marehemu babake mdogo. Tulipata sikitiko sana kwa binti wa kaka yangu ambaye anaitwa Morris Mamba kwa kifo ambacho tulijulishwa jinsi kilivyotokea, na kwamba binti huyu alikuwa anasoma shule ya msingi kule Kikombo darasa la sita, ana umri wa miaka 12, lakini alipata kuuawa kwa jinsi ambavyo ya ajabu sana, kwa kukatwa mapanga. Amepigwa mapanga kichwani, mwilini ametobolewa, kwenye mikono, kwenye mabega amekatwa mapanga, karibu mapanga 9. Kwa hiyo hilo ndilo ambalo limetusikitisha sisi kama familia ya mzee Mamba, na jinsi ambavyo ameuawa huyu kijana, tuliona kwamba kupitia polisi, na polisi walishaenda wakaona, na jambo hili liko mikononi mwa polisi kwa kufuatilia jinsi ambavyo wao wenyewe wataendelea na upelelezi ili ya kwamba hawa watu waliofanya tendo hili la uhaini basi waweze kuchukuliwa sheria mbele ya polisi. Asante. Nafikiri chanzo hasa kama jinsi ambavyo walikuwa wanajaribu kueleza watu wa maeneo yale, hasa hasa jinsi ambavyo wanaishi maeneo yale, watu ambao wanajaribu kwenda kutafuta maji maeneo yale wanaotokea katika vijiji viwili hivi vya Bumila basi na Chibwechangula, inawezekana ndio wanaweza wakawa wanahusika na jambo hili, lakini tunajaribu tu kufikiria, lakini sijui kwamba ni nani ambaye alifika mahali akafanya tendo hili ambalo ni tendo la kikatili.
Na ninyi kama familia sasa na wazazi, nimesema mmepokea kwa huzuni sana hili swala, na nini wito wenu kwa jamii, lakini pia kwa viongozi ambao wanalishughulikia hili swala?
Kwa kweli tunachoomba kwamba kama serikali, hebu jaribu kulitazama kwa undani sana jambo hili na kulifuatilia kwa undani ili kuona kwamba ni nani ambao wamejaribu kufanya jambo hili la kikatili, hasa kumuondoa uhai binti yetu. Na tunajaribu kuongea habari ya jamii. Jamii sasa hivi kwa kweli, kizazi hiki ambacho kinakuwepo sasa, hebu tujaribu kufundisha kizazi hiki kione, kiweze kupokea maadili mbalimbali, hasa yakiwa ni kutoka makanisani, lakini kutoka katika taasisi mbalimbali ambazo zinajaribu kueleza namna ambavyo mtu anaweza akawa na huruma, ili kwamba tuondokane na matendo haya ambayo yanaweza yakawa yanatendeka ya kikatili na ya kihaini, namna ambavyo ya kuweza kuondoa uhai wa mtu.
Tarehe 28 mwezi wa 8 2007 katika hospitali ya wilaya ya Mpwapwa akitokea kitongoji cha Mjitu kilichomo ndani ya taasisi ya uchunguzi wa mifugo Kikombo. Elimu. Marehemu Eva Morris Mamba alisoma elimu ya awali katika shule ya msingi Kikombo mwaka 2013 na mwaka uliofuata alianza darasa la saba ambapo ilikuwa ni mwaka 2014 katika shule ya msingi Kikombo mpaka sasa alipokuwa anasoma darasa la sita. Siku na tarehe ya tarehe 2 mwezi wa 9 mwaka 2019 huko huko Mjitu akiwa nyumbani kwao. Marehemu Eva Morris Mamba alifariki si kwa kuugua, bali Kwa kukatwa na mapanga. Walimkata pia panga moja bega la kushoto, panga lingine bega la kulia, na hatimaye walimchoma na kitu chenye ncha kali maeneo ya mbavuni. Hata hivyo, marehemu Eva Morris Mamba alikutwa ameshafariki akiwa katika mlango wa nyumba yao. Alivyo inaelekea mkono wake wa kushoto, nafikiri ni wa kushoto, alikatwa maeneo ya hapa, lakini hata hivyo alikutwa amefariki akiwa amepiga magoti.